Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kwanza, ni muhimu kuelewa sababu za kutunza kompyuta yako ya Lenovo IdeaPad S340 vizuri. Matengenezo ya kawaida yanaweza kusaidia kuzuia matatizo makubwa na kuongeza muda wa matumizi. Katika hatua hii, tutaangazia mambo muhimu ya kufanya ili kuhakikisha kompyuta yako inafanya kazi kwa ufanisi. Hatua ya kwanza ni kufanya uchunguzi wa bure. Hii ni hatua ambayo unaweza kufanya mwenyewe. Angalia hali ya betri, ikiwa inachaji vizuri na ikiwa inadumu muda mrefu. Pia hakikisha kwamba fan, mashine ya kupoza, inafanya kazi vizuri. Kumbuka, joto la juu linaweza kuathiri utendaji wa kompyuta yako. Hatua ya pili ni kuangalia mfumo wa uendeshaji. Hakikisha unatumia toleo la kisasa la Windows au Linux kulingana na kile unachotumia. Sasisha programu zako mara kwa mara ili kuondoa makosa na kuongeza usalama. Pia, fanya skana ya virusi mara kwa mara ili kuondoa programu zisizohitajika. Hatua ya tatu ni kusafisha diski yako. Unaweza kutumia zana kama Disk Cleanup au CCleaner ili kuondoa faili zisizohitajika. Hii itasaidia kuongeza nafasi ya kuhifadhi na kufanya kompyuta yako ifanye kazi kwa haraka zaidi. Hatua ya nne ni kuangalia vifaa vya nje kama vile keyboard na mouse. Hakikisha havina vumbi au uchafu ambao unaweza kuathiri utendaji wao. Safisha kwa kutumia kitambaa safi na kisafisha cha teknolojia. Pia ni muhimu kuangalia viunganishi vya USB na HDMI. Hakikisha vinafanya kazi vizuri na hakuna kasoro. Ikiwa unakumbana na matatizo katika viunganishi hivi, inaweza kuwa ishara ya tatizo kubwa zaidi. Baada ya kukamilisha uchunguzi wa bure, unaweza kufikiria huduma ya kuchukua nyumbani. Hii ni huduma muhimu ambayo inapatikana katika maeneo mengi ya Afrika Mashariki. Huduma hii inakupa urahisi wa kupeleka kompyuta yako kwa mtaalamu bila ya kuondoka nyumbani kwako. Wataalamu hawa wanaweza kufanya ukaguzi wa kina na kutoa ushauri wa kitaalamu. Katika hali ambapo tatizo halijatatuliwa, unaweza kuhitaji ukarabati. Ni muhimu kuelewa gharama za ukarabati kabla ya kuendelea. Kila sehemu ya kompyuta ina bei yake. Kumbuka, bei za ukarabati zinaweza kutofautiana kulingana na eneo na mtaalamu unayemchagua. Hivyo, ni vyema kufanya utafiti kabla ya kuchagua huduma ya ukarabati. Mwisho, ni muhimu kutambua kuwa matengenezo ya mara kwa mara yanaweza kuokoa muda na gharama kubwa za ukarabati. Fanya utaratibu wa kukagua kompyuta yako kila mwezi na usisahau kuandaa huduma ya kuchukua nyumbani ikiwa unahitaji msaada zaidi. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.